Mimi yani na anafaa kuwa
Kulingana na sheria hizo mpya, dereva anayezidisha kasi ya kilomita 6 hadi 10 atalipa faini ya shilingi 3,000, huku anayezidisha kasi kwa kati ya kilomita 16 hadi 20 atatozwa faini ya shilingi 10,000 kupitia njia ya mtandao kuzuia visa vya ufisadi. Madereva wa matatu ambao wamekuwa na mazoea ya kuegesha magari barabarani na kuzuia madereva wengine pia watalazimika kulipa faini ya shilingi 10,000. Dereva anayekosa kusalimu amri anapoagizwa na afisa wa trafiki atalazimika kulipa shilingi 5,000 kulingana na sheria hiyo mpya, huku madereva wanaoendesha magari bila ya kuwa na leseni wakitozwa faini ya shilingi 7,000. Madereva watakaokosa kutoa leseni watatozwa faini ya shilingi 1,000, huku walio na mazoea ya kupiga simu wakiendesha gari wakitozwa faini ya shilingi 2,000. Sheria hizi ambazo zinajiri wakati ambapo halmashauri ya usalama barabarani imezindua kikundi cha maafisa 100 wa trafiki ambao wamepewa mafunzo maalum ya kupambana na visa vya utovu wa nidhamu barabarani. Pia inanuia kuchukulia hatua kali madereva wa matatu wanaowaruhusu madereva ambao hawajahitimu kuendesha magari yao almaarufu kama squad na kuwatoza faini ya shilingi 5,000 na mwenye matatu kutozwa shilingi 10,000 kwa kuajiri dereva ambaye hajahitimu. Wahudumu wa pikipiki pia hawajasazwa, kwani atakayepatikana akiendesha pikipiki bila kuvalia mavazi ya kumkinga dhidi ya ajali atatozwa faini ya shilingi 1,000.
Tupewe sheria yenye pesa tutapata, kama ni 5,000 inaweza kuwa sawa, ama ngini mbili, lakini kuwekwa pesa zingi sasa tuache kuona kama ni serikali inatafuta pesa kwa magari.
Kulingana na shirika hilo, watakaokuwa wakivunja sheria watakuwa wanasajiliwa katika mtandao rasmi na kuadhibiwa vikali wakikosa mara nyingine. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.